Ngapi? You can't get my feeling ya kuisema Simba eti kwa mabaya ili mimi nipate kula. No. Kwanza mimi silishi watoto wangu na familia yangu wala mimi mwenyewe kutia kitu chochote cha haramu katika mdomo wangu.
Lakini mwalimu anasema Mchome nyie mnamfukuza, akija kwenye mechi zenu mnamtishia amani.
Sasa wewe si unaitukana Simba? Hivi nini maana ya neno mshabiki? Kwanza unaelewa maana ya neno mshabiki? Mimi ndio maana nakwambia yule sio mshabiki wa Simba. Mshabiki yoyote ukiambiwa neno mshabiki, mshabiki all, mshabiki, neno mshabiki yani fans. Fans is a someone so who support is or a team positive only but not negative. Huyu ndo anaitwa fan.
Hata kama ikiwa inafanya vibaya na anabebea.
Iwe inafanya vyovyote, yeye anachukua mazuri tu. Huyu ndo mshabiki. Mshabiki huwa anasemea mazuri tu ya timu yake, asemei mabaya. Huyo ndo anaitwa mshabiki.
Okay, na
Yule ukiona anasema negative na positive, huyo ni mchambuzi wa mpira. Lakini mshabiki wa mpira, mshabiki wa timu ya Simba au mshabiki wa timu ya Yanga, yeye ataongelea mazuri ya Yanga au mazuri ya Simba tu.
Sasa yeye anachokisema ni kwamba anataka iokoe Simba itoke huku ilipo, mara ipo kwenye hali mbaya, aifanye Simba iende kwenye high, ikae kwenye peak.
Hivyo wewe kwa mfano nyumbani kwako, wewe unaweza ukatoa siri za nyumbani kwako. Wewe mfano una mke na watoto, si ndio? Watoto wako wamekula dagaa. Hivi mfano mkeo atoke akakae na wanawake wenzi, ai, mme wangu mie kila siku ananilisha dagaa. Hivyo wewe ukisikia utajisikiaje? Huyu anajenga familia au anaibomoa familia? Maanake pale atapata ushauri wa kipumbavu. Wanawake wenzao atambia achana naye. Ngoja mimi nikutafutie buzi ule linakupa hela ya nyama. Umenielewa?
Kwa hiyo Mchome tunamalizana naye vipi au tunamwachia Mungu?
Yaani Mchome, ngoja Mchome mimi namfananisha na mwanamke anayeibomoa nyumba yake kwa mikono yake. Namfananisha na mwanamke ambaye anatoa siri za ndoa. Yaani Mchome ni sawasawa na mwanamke aliyeolewa, alafu kafika kwa mume, kamkuta mwanamume yuko vizuri kwenye zipu. Alafu Mchome anakuja kuambia wanawake wenzie, mwanangu yule mwanaume mimi ananiumiza kila siku. Mimi ndo namfananisha na Mchome. Mwaka jana Yanga sikacheza mpaka fainali shirikisho. Tangu aanze shirikisho mpaka amalize. Kuanzia kwenye makundi pale, kuanzia ile preliminary mpaka anafika fainali, alimfunga nani goli nne? Goli nne tu kamfunga nani, au tano au sita au saba? Mpaka yeye aseme kwamba hii mechi ya Simba angepewa Yanga angemfunga Jwaneng Galaxy goli zaidi ya sita. Lini Yanga kamfunga mtu kwenye klabu bingwa au shirikisho goli zaidi ya sita au tano? Ukitoa wale Asas na wale Zaharani waliojifia wanavita nyumbani kwao, wale wabovu. Nani Yanga kwenye makundi kaifunga timu zaidi ya goli tano? Hamna. Simba si kawaida yetu. Si tushamtia Uloya goli saba. Wewe unashangaa huyu Jwaneng Galaxy.
Kwa hiyo hichi anachokifanya Mchome ni nini?
Yule njaa. Yaani anaongea vile apate hivi senti kidogo na goli Yanga ampe 200 300, engineer muone. Mimi si unaona goli Yanga ananipigia huyo. Si goli Yanga ananipigia. Mambo hayo hayo wanataka nini? Wanajua mimi ninaweza nikawasupport kwenye mambo ujinga wao. Mimi sina njaa.
Mwalimu, tuje na hili ambalo lilikuwa linatokea sana ukanda wa UNAF kwa maana Uarabuni, zile tetesi za kwamba wachezaji wamewekewa dawa, wachezaji wamewekewa dawa. Baada ya mechi, afisa habari wa Jwaneng Galaxy, makocha pamoja na wachezaji wao wamesema walikuwa wanajisikia ovyo, walikuwa wanajisikia tumbo, mara kichwa, mara hivi. Maana yake vyumba vimewekewa dawa, ndio maana wamepoteza mchezo kwa idadi ile ya magoli.
Dalili za watu kuumwa matumbo, mchezaji akiumwa tumbo hawezi kucheza mpira. Umeelewa eh? Dalili wangeonyesha mule mule uwanjani. Wamezidiwa tu uwezo. Umeelewa? Yaani wewe unapozungumzia kikosi cha Simba na kikosi cha John, na kule kwao waliwekewa nini? Kule kwao si bila bila. Simba amekosa magoli mangapi? Walikuwa wafungwa kama hizo walizofungwa hapo. Ni ujinga wa Baleke na Moses Phiri pamoja na Saido kukosa magoli. Simba kule mechi ya Jwaneng Galaxy ametengeneza nafasi sita. Chama anaingia ndo moja tu, nafasi moja tu. Mwamba mwenye busara kaenda akagongesha mwamba. Lakini ile mechi tulikuwa wanakufa pale pale nyumbani kwao. Uwezo hawana. Usiwe wamekutana na Asec wamepigwa nje ndani mbili, kule wamepigwa tatu. Kikosi chao tu wamekuja hapa wamezidiwa uwezo na wachezaji wenye experience kubwa na kocha mwenye experience kubwa. Unapozungumzia Benchika sio kocha wa kawaida. Huyo national mwenyewe hamwezi Benchika. Sasa itakuwa wewe Jwaneng Galaxy.
Mwalimu, kwenye mechi Simba tayari anaongoza goli 4, lakini kilichokuwa kinatokea ball boys wanachelewesha kupeleka mpira uwanjani mpaka mwamuzi anakwenda anawaonya. Wachambuzi wanasema huenda hii ni ajenda ya Simba. Kwa nini wanafanya ajenda hii wakati mna goli 4 tayari?
Ule ulikuwa ni uongo.
Sawa, wachambuzi hawaisemei mazuri Simba siku zote. Wewe mwangalie Benchika alikuwa anataka nini? Benchika wachezaji walikuwa wakirudisha mipira nyuma, alikuwa anafanyaje? Anawaambiaje? Anafoka, twende! Yaani Benchika kwanza kwenye press, Benchika aliongea, I'm going to pay 4 goal of the Young Africans. Walimpiga Mwarabu alikiswaswa haku, amempiga Mwarabu wangu. Benchika ni Mwalgeria. Umeelewa? Kwa hiyo lazima alipe goli 4. Mwenyewe alishasema lazima nilipe goli 4, lazima nishinde kuanzia goli 4 kwenda juu. Kwa hiyo zile goli 4 alikuwa hajalizika, alikuwa anataka magoli zaidi. Wale ball boys ni utoto wao wenyewe. Umeelewa eh? Wao wenyewe ndo waliamua kufanya nini? Waliamua kufanya yale nini? Yale matukio wao kama wao. Umeelewa eh? Lakini sio kwamba Simba tu hawapange ball boys. Yaani wewe mimi nina goli 4 unachelewesha muda wa nini? Muda wote nakuelemea wewe. Mimi nataka goli zaidi ya 4. Wewe niambie mimi nicheleweshe mpira. Wale ni watoto kwa sababu ni Watanzania, nao wana mioyo yao, wanaipenda Simba, wanajua hii timu ni ya nyumbani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vifanya nini? Ni vitu vya kawaida.
Kwa hiyo hili ambalo limekuja karibuni hivi la kusema kwamba sasa hivi askari wala walinzi wala security hawatakiwi kukaa pembezoni mwa pitch, watakiwa wawe mbali kidogo na pitch. Hata likitokea swala la wachezaji kwa wachezaji washughulike nalo. Lakini tumeona stewards walikuwepo pale na waliwazuia baadhi ya watu wa Jwaneng ambao walikuwa wanaenda karibu na pitch kufanya wale ambayo wanayafanya. Hii pia ticha imekaaje?
Stewart walikuwa kwenye running track, hawakuwa kwenye pitch. Unapozungumzia pitch, maana yake unazungumzia ule mzunguko uliozungukwa na nini? Na wale matangazo. Wale walikuwa kwa nje. Lakini wale wakiona kitendo chochote cha uharibifu ndio wanapoingia wanakuja kufanya nini? Wanakuja kuzuia kile kitendo. Na hiyo tumeona hadi Ulaya. Umeelewa eh? Hadi Ulaya. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku mambo ni yale yale tu. Sawa eh? Ni maneno ya mashabiki, sawa, ya wapinzani wa upande wa pili, kwa sababu Simba amepata ushindi mnono. Lakini sisi hujasikia tumeshinda 6, tumebandika mabango, tumechinja ng'ombe, tunywe supu za vibudu, wala msemaji wetu kazimia kama wao. Ndio maana kinawauma. Ah, jamaa mbona wameshinda 6 afu kawaida. Hizi 6 angeshinda Yanga pasingekalika nchi hii.
Okay, na kuhusiana na kikosi kimekuwa kikiwa na mabadiliko sana, especially kwa upande wa goalkeeper. Mechi hii atadaka Ayubu, mechi nyingine atadaka Aishi Manula. Hii ni kwamba bado Simba haijajipata, labda ndio maana leo huyu kesho huyu, ama hii inasababishwa na nini?
Sio haijajipata, ile ni timu yenye uzoefu na zile ni tekniki za mpira kwa sasa. Wewe unapoisoma Simba kwamba kipa atakuwa Manula, unasoma madhaifu ya Manula, umkute Manula anakaa nani? Anakaa Ayubu, kwa sababu viwango vyao vinalingana. Yaani Ayubu yuko bora, akikaa Manula yuko bora. Hata even Salimu akikaa kwenye mechi za kimataifa yuko bora. Ali Salim ameshadaka mechi na Wydad robo finali, ameshadaka African Football League robo finali. Tena kwa kiwango kikubwa na standard kubwa, na alitoka mpaka na clean sheet mechi na Wydad. Umeelewa eh? Kwa hiyo viwango vya makipa. Sasa wewe ndugu yangu, wewe una Diarra. Eh? Alafu huku nyuma ya Diarra kuna nani? Mpaka wewe ubadilishe makipa kama Simba. Wewe una Diarra, kipa anayefuata nani? Metacha Mnata. Metacha Mnata kawekwa tu kapigwa 3. Na Belouizdad unamrudisha tena wewe Metacha Mnata. Unamsheli. Umeelewa? Makipa hao wabovu, lakini wangekuwa na makipa kama wa Simba. Wangekuwa na kipa kama Ali Salim, wangekuwa wanapokezana na Diarra. Diarra naye mtu. Kwa sababu Diarra anafatiki. Katoka kwenye AFCON amefika mpaka robo finali. Kacheza mechi chungu mzima. Lazima wewe anapumzishwa. Mechi kama ile na National tayari si ushapata matokeo huko, ushafuzu. Weka pale nani? Weka Metacha adake, lakini wanaogopa ukimweka Metacha 8 4 5 kawaida.
Mwalimu, sasa hili lililoibuka hivyo karibuni baada ya mashabiki wa Simba akiwemo anaitwa Mchome kusema kwamba mechi ya Simba ni heli angeenda Yanga akacheze, huenda Jwaneng angekufa zaidi ya zile ambazo wamekufa. Lakini pia anasema mmekutana na Mchekea, ila bado kwenu uwezo nyie ambao mnao nyie Simba hamwezi kumfikia Yanga. Mwalimu, hii imekaaje pia?
Mwaka jana Yanga sikacheza mpaka fainali shirikisho. Tangu aanze shirikisho mpaka amalize. Kuanzia kwenye makundi pale, kuanzia ile preliminary mpaka anafika finali, alimfunga nani goli 4? Goli 4 tu kamfunga nani, au 5 au 6 au 7? Mpaka yeye aseme kwamba hii mechi ya Simba angepewa Yanga angemfunga Jwaneng Galaxy goli zaidi ya 6. Lini Yanga kamfunga mtu kwenye klabu bingwa au shirikisho goli zaidi ya 6 au 5? Ukitoa wale asasi na wale zarani waliojifia wana vita nyumbani kwao, wale wabovu. Nani Yanga kwenye makundi kaifunga timu zaidi ya goli 5? Hamna. Simba si kawaida yetu.
Si tushamtia Uloya goli 7. Wewe unashangaa huyu John Galaxy.
Kwa hiyo hichi anachokifanya Mchome ni nini?
Yule njaa. Yaani anaongea vile apate hivi senti kidogo na Godi Yanga ampe 200 300, engineer muone. Mimi si unaona Godi Yanga ananipigia huyo. Si Godi Yanga ananipigia. Mambo hayo hayo wanataka nini? Wanajua mimi ninaweza nikawasupport kwenye mambo ujinga wao. Mimi sina njaa.